Naam, basi mtazamaji, baada ya ratiba hiyo tuendelee na hili ambapo mambo yanazidi kuenda mrama huko Baku, ambapo mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi yani COP29 unaendelea. Mkutano huo ulitarajiwa kukamilika hapo jana, lakini kufikia sasa bado hakuna maafikiano. Kunani? Tujiunge naye mhariri wetu wa sayansi Zainab Wandati atujuze mengi. Zainab, shida iko wapi?
Naam, hujambo. Tumewasili Nairobi kutoka Baku, lakini kule nyuma mambo tuliacha akiwa chombo kinaenda mrama na kinazidi kwenda mrama, na kufikia sasa tumepata ujumbe kuwa kikundi ambacho kinajulikana kama LDC, yani kile kikundi cha mataifa ambayo ni mataifa maskini zaidi, na mataifa miongoni mwa mataifa hayo ni mataifa ambayo yako hapa Afrika, na mwenyekiti wa kikundi hicho ni Evans Njeo ambaye anatoka nchi ya Malawi. Ameongoza kikundi hicho kujiondoa na mazungumzo ya COP29, na sababu kuu ni kuwa mataifa ya matajiri yamekataa kabisa kusikia matakwa ya Afrika. Afrika ilienda pale ikitaka dola trilioni 1.3, lakini ukiangalia kanda ya zile mkataba ambayo imechapishwa hakuna lolote kuhusiana na dola trilioni 1.3. Mataifa tajiri yanataka kutoa dola bilioni 300. Kwa hivyo sasa mazungumzo yanayoendelea sasa ni kujaribu kuongeza pesa hizo zifike angalau dola bilioni 500, na hiyo ni ikiwa ni nusu ya zile fedha ambazo Afrika ilikuwa imetaka. Kwa hivyo kuna vikundi ambavyo havijapendezwa kabisa na mambo haya na wamejiondoa. Na COP29 ilifaa kuisha jana, lakini kwa sababu ya kukosa kuafikiana, kukosa kuelewana, ule mzozano kuendelea, ikasogezwa mbele hadi leo, lakini kufikia sasa bado haijaisha, na inatarajiwa labda kufikia saa 4 usiku saa za Baku, ambayo itakuwa ni saa 5 hapa, saa 5 hapa Kenya. Tunatarajia kuwa labda watakuwa wamepata maafikiano, lakini kumbuka kuwa mazungumzo ya kimataifa si rahisi kupata watu wote wameelewana, kila mtu amefurahi. Si rahisi kupata watu wote wamefurahi. Utapata aidha watu wamekasirika wote kwa usawa, ama wamefurahi kidogo tu. Kwa hivyo sasa hizi mazungumzo yanaendelea ni kuona kama watu watafurahi kidogo tu, kuwapa ile kidogo tu. Na Afrika imesema kuna discussions zile ambazo zinaendelea miongoni mwa wajumbe kutoka Afrika wakitaka kikundi kizima cha Afrika pia kijiondoe, kwa sababu ni wamekosewa heshima, kwa sababu mataifa tajiri yamekataa kabisa kusikiza matakwa ya Afrika. Na ikiwa hilo itafanyika, inamaanisha kuwa COP29 itakuwa imefeli. Na nchi ya Azerbaijan kama mwenyekiti ama kama kiongozi mazungumzo hayo inajaribu sana kuhakikisha kuwa mazungumzo hayo hayafeli, ili tunapoelekea kwenye COP30 nchi ya Brazil mambo yakuwe yametatuliwa. Na bado tunapiga macho pale, tunazidi kuona ni nini inaendelea kule, na ikiwa wataweza kuafikiana au la, na kama Afrika itatoka pale kama imefurahia au la, na tutaweza kukujuza labda kwa taarifa zetu za saa 3.